Huu ni mkasa mfupi ambao ni wa kweli. Ndugu yetu yuko njia panda. Mpaka sasa nahitaji msaada wa ushauri kwetu. Kama utausikiliza huu mkasa, unaweza kutupa ushauri chini ya hii comment. Nilimpa mimba binti ambaye sikuwa na mpango naye wa kumuoa, licha yeye kuwa ananipenda sana. Hivyo nilimzimia simu na kupotea kabisa machoni mwake. Ilipita kama miaka 2 huku akiwa hajui kabisa nilipo. Siku moja nikiwa katika harakati zangu, ghafla nilikutana naye. Aliponiona alinikimbilia na kunikumbatia kwa upendo ule ule. Niliona machozi kwa mbali machoni mwake. Alikuwa amepungua, mwili wake na umbo zuri lote limepotea. Nilivyomuuliza nini shida, akaniambia ile mimba iliharibika kutokana na msongo wa mawazo baada ya mimi kumkimbia. Mimba iliharibika vibaya sana, ilipelekea yeye kuumwa sana kwa kipindi kirefu, tena bila msaada wangu. Niliumia sana baada ya kusikia maneno yale. Nilishangazwa sana na jinsi upendo wake ulivyobaki vile vile licha ya mbaya niliyomfanyia. Kwa bahati mbaya sikumsaidia kitu, maana nilikuwa tayari nishaoa na nina watoto wawili. Ndugu zangu, naombeni msaada wenu wa mawazo. Mwenye ushauri aweze kunisaidia nifanyaje. Na yeye wakati tunaachana naye aliniambia kwamba ananihitaji,